Wakorintho wa kwanza
3:17.
3:17.
Mhm.
Kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo. Kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndilo ninyi.
16.
Hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu?
Kumbe unaye Roho wa nani?
Wa Mungu.
Hamjui nyinyi mmekuwa hekalu la Mungu na Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Maana yake una Roho wa Mungu ndani yako. Wewe ni nyumba, wewe ni hekalu la Mungu. Hebu sema neno hili. Sema e Bwana Yesu.
E Bwana Yesu.
Halafu useme hiyo hiyo e Bwana Yesu kwa kimya kimya, kwa mdomo. Hebu sema kwa mdomo. Sema e Bwana Yesu. Sio utoe sauti. Kimya kimya kwa mdomo. Sema e Bwana Yesu. Usitoe sauti. Nataka useme kwenye ufahamu wako, kwenye moyo. Sema e Bwana Yesu. Aha, vizuri sana. Sasa hebu ninataka nikwambie kitu gani ambacho kimesema kwako, nini ambacho umefeel? Nini ambacho umefeel? Nini ambacho umesense? Yaani kuna tofauti gani kati ya e Bwana Yesu ya mdomo na e Bwana Yesu ya ndani? E Bwana Yesu, e Bwana Yesu. Hizi zote maana yake kwamba nataka nikuonyeshe Roho wa Mungu yuko ndani yako, anazungumza na wewe, anasema na wewe. Maana yake uliposema e Bwana Yesu, akili yako ilitambua umesema, na uliposema kwenye moyo, maana yake na penyewe akili yako ilijua. Sasa Roho wa Mungu anapokuwa ndani yako, anaposema na wewe, anaitumia akili yako hiyo hiyo ulionayo. Kwa kuna wakati mwingine unakuwa unaona kama kana kwamba ni mawazo yako, lakini ni Roho wa Mungu. Roho wa Mungu atakwambia jambo, utasikia, lakini baada ya kusikia wewe utajua tu ni mawazo yako, ni akili yako. Kuna mtu mwingine anaambiwa usipande hilo gari, yeye anajua ni mawazo yake, kumbe ni roho. Unaambiwa usisafiri, mbona sisikii kusafiri? Alafu unasafiri, unasikia ndani roho inakuuma, halafu wewe unajua ni akili yako au mawazo yako. Wewe nikupe ushuhuda. Nakumbuka tulikuwa tuna maombi kila siku saa 11 asubuhi. Kila siku nilikuwa ninaomba, kila siku nilikuwa nafanya hayo maombi, na baba yangu akaniambia twende tukauze ng'ombe. Alikuwa na ng'ombe amewapeleka Kigoma. Sasa wale ng'ombe wakaja baadhi wakaibiwa. Sasa akaniambia tukauze. Ile safari tukiwa kwenye gari nilipoteza amani, nikasikia uchungu mkubwa kwenye moyo, nikasikia maumivu makali. Kipindi hicho niko mchanga, sijui ba, sijui che wala de. Niliposikia yale maumivu makali ndani, nikawapigia simu wale ambao tunaomba nao, nikawaambia naomba mniombee. Mimi akili yangu tuko kwenye gari nikawa najua tunaenda kupata ajali. Tunaenda kupata ajali. Kumbe haikuwa ajali. Maana ile safari ambayo tulikuwa tunaenda kuuza wale ng'ombe ilikuwa ni mbaya. Kigoma. Kigoma pale Sumbawanga, nani Kigoma wanapaita wapi hapa? Kasulu. Sasa tukiwa nani tumeenda vizuri ile safari, lakini wale ng'ombe kuuza ikawa ni mtihani, ikawa ni mbinde, na ikaonekana kama vile kuna mazingira ya kudhulumika. Kumbe Roho wa Mungu ndani alikuwa amealert, yani maana yake kwamba yeye anaona mambo mengi. Kuna vitu wewe huvioni, lakini yeye anaona. Kwa kuna wakati mwingine kuna vitu, kwa mfano mchawi anaweza kuja kwako hapo, akili haioni, ila tu utasikia kama msisimko, Lakini ile roho yenyewe inaona ndani yako. Kwa hiyo roho inaona vitu vingi. Roho inafika mahali ambako wewe hufiki. Roho kuna mahali inaingia mahali wewe ambako Uingii. Sasa huyo Roho wa Mungu yuko ndani yako, Roho wa hekima, Roho wa maarifa, Roho wa uweza, Roho wa ufunuo, Roho wa kumcha Bwana. Kwa huyo huyo Roho aliyekuleta hapa, maana yake amekuleta Roho wa kumcha Bwana, maana yake anaitwa Roho wa ibada. Ukisoma Biblia Ibrania inasema Yesu akamtolea Mungu ibada kwa machozi na kulia sana. Kwa hiyo hiyo Roho iko ndani. Sema asante Yesu kwa kunipa huyo Roho, Roho wa kumcha Bwana.
Roho wa kumcha Bwana.
Tawala mwili wangu, Tawala fikra zangu, Tawala akili yangu, Niongoze kukucha wewe.
Tawala mwili wangu. Tawala fikra zangu. Tawala akili yangu. Niongoze Kukucha wewe.
Sema amen.
Amen.
Sasa tunajifunza ishara za Roho Mtakatifu. Yohana 3 mstari wa 5. Ishara za Roho Mtakatifu. Kuna vitu ambavyo unaona ni Roho wa Mungu, pengine wewe unajua ni mapepo tu. Kuna mtu mwingine ameambiwa yeye kila kitu ni pepo, kila unachokiona kwenye ndoto ni pepo. Kuna mambo mengine utayaona mabaya, lakini hayakuwa hayana maana mbaya. Hayasoma
Yohana 3 mstari wa 5.
Ehe.
Yesu akajibu, amin amin nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu.
Asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Yohana 7:37. Yohana 7:37.
Mstari wa 37.
Ehe.
Hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe.
Mtu akiona kiu na aje kwangu Anywe.
anywe.
Yohana 4:14. Yohana 4:14.
Mstari wa 14.
Ehe.
Walakini yeyote atakaye kunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele, bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemchemi ya maji yakibubujikia uzima wa milele.
Aha. Yoyote yule atakaye kuja kunywa haya maji hataona kiu, lakini maji nitakayompa mimi hataona kiu. Maji haya ataona kiu. Maki haya maji tunaokunywa ya kikombe Kilimanjaro afya, yale tukinywa tunakunywa tena tunarudia, tunaona kiu. Hasa maji nitakayokupa mimi hutaona kiu. Na kuonyesha ishara za Roho Mtakatifu. Maana yake Roho Mtakatifu ni maji. Roho wa Bwana ni maji. Roho Mtakatifu ni maji. Neno ni maji. Ukizaliwa kwa maji na kwa Roho huwezi kuona ufalme. Sasa Roho, ishara ya kwanza Roho Mtakatifu ni maji. Kuna watu wengine wanaota, kwa mfano ndoto, wanaona maono ya ndoto, anaona maji. Kuna wengine mara anajiona yuko baharini, mwingine anaona chemichemi za maji, mwingine anaona bomba linatoa maji, mwingine anaona visima, mwingine, kila maono huwa yako mbalimbali. Sasa utajuaje haya maono ni ya Mungu au sio ya Mungu? Amen. Ishara na kuonyesha ishara za Roho Mtakatifu. Maono yoyote yale au ndoto yoyote ile ukiiona, ukiamka asubuhi, sawa, jiangalie kwenye huo moyo, jitafakari kwenye huo moyo. Kuna ndoto zingine ukiziota unatoka pale kama umekimbizwa, hofu kabisa, unasikia hofu, alafu unaona uhalisia wa kile. Yeye Roho wa Mungu huwa anakuja na roho wa hamna hofu. Haya, roho ishara ya manake yeye ni maji ya uzima. Huyo ndio Roho Mtakatifu. Sawa, ishara ya kwanza ya Roho Mtakatifu, yeye ni maji. Yeye ni maji. Isaya 55 mstari wa kwanza.
Isaya 55 mstari wa kwanza.
Ehe.
Haya, kila aonaye kiu njoni majini, naye asiye na fedha njoo. Naye asiye na fedha njoni, mnunue mle. Naam, njoni mnunue divai na maziwa bila fedha na bila thamani.
Ehe.
Basi njooni mnunue. Aliye na nini? Na kiu njooni. Hasa ishara ya kwanza ya huyu Roho ni maji. Anajifunua kwa njia ya maji, anajidhihirisha. Roho Mungu anaitwa maji ya uzima. Njooni mnywe, aliye na kiu aje. Huyo ni Roho wa Mungu. Roho wa Mungu anapoingia ndani yako anaondoa kiu, anaondoa shauku, anaondoa kiu. Kwa mfano, kiu anaozungumza ni kiu ya nini? Kiu ya mabaya. Kwa mfano, mtafute mtu ambaye anafanya jambo lolote, maana yake anasikia ndani msukumo. Sasa ishara ya Roho wa Mungu, yeye yuko ndani yako. Sasa yuko, utajuaje? Ishara ya kwanza, anaingia ndani yako kuiondoa kiu, shauku, anaikata kiu. Yeye ishara ya kwanza, yeye ni maji, maji ya uzima. Ufunuo 22:17. 17.
Mstari wa 17. Na Roho na bibi harusi wasema, njoo, naye asikiaye na aseme, njoo, naye mwenye kiu na aje, na yeye atakaye na ayatwae maji ya uzima bure.
Umeona? Huyo Roho anasema njoo, njoo, asikiae na aje ayatwae maji ya uzima bure. Maana yake huyu Roho anaitwa maji ya uzima, ayatwae maji ya uzima bure. Kwa Roho hiyo ndio ishara ya kwanza. Yeye anaitwa maji ya uzima, anaitwa maji yaliyo hai. Sasa hayo maji yako ndani yako au hayapo ndani yako? Yako. Sasa utajuaje kwamba yako ndani au hayako ndani? Hebu soma pia Zaburi 40 mstari wa 4. Zaburi, tunajifunza ishara za Roho. Zaburi 40:4.
Heri aliyemfanya Bwana kuwa tumaini lake, wala hakuwaelekea wenye kiburi, wala hao wanaogeukia uongo.
Heri nini maana heri? Heri maana yake ni baraka. Ana baraka yule. Maana yake wewe una baraka. Sema mimi nina baraka.
Mimi nina baraka.
Baraka iko ndani yangu.
Baraka iko ndani yangu.
Roho wa Mungu yuko ndani yangu.
Roho wa Mungu yuko ndani yangu.
Sema amen.
Amen.
Kwa unayo baraka ndani yako. Huna laana. Sawa? Sasa kazi ya haya maji ni nini? Utaweza kuona huko mbele. Soma tena Isaya 41:17. Ishara za Roho Mtakatifu. Ishara za Roho Mtakatifu. Ishara za Roho Mtakatifu. Isaya 41:17 mpaka 18.
Isaya 41 mstari wa 17 mpaka 18. Maskini na wahitaji wanatafuta maji, wala hapana. Ndimi zao zimekauka kwa kiu. Mimi Bwana nitawasikia.
Maskini na nani?
Na wahitaji
Na wahitaji wanatafuta Hazungumzii maji ya kisimani.
maji.
Hazungumzii maji ya Kilimanjaro. Anasema masikini na wahitaji wanatafuta nini? Maji. Ndimi zao zimekauka. Kuna andiko moja nafikia Amos yasema, angalia siku zinakuja nitaleta njaa, sio njaa ya kukosa chakula wala kiu ya kukosa maji, bali ya kukosa neno. Maskini na wahitaji wanatafuta maji, ndimi zao zimekauka. Halafu nami nitaleta nini? Maji. Anazungumzia maji, na kwanza anaposema maskini na wahitaji, hazungumzii maskini hawa wa barabarani au hazungumzii muhitaji ombaomba, no. Anazungumzia maskini, masikini wa neno. Hapo kuna maana yake, kuna B, kuna A na B. Anazungumza sasa, ndio maana anasema mimi nitawapa maji. Maana yake hayo maji yanayozungumzwa Roho wake.
Kwa hiyo ndio maana nakwambia soma hilo neno. Hilo neno la Mungu maana yake ni roho. Haya, roho ni nani? Mungu ni nani? Ni neno. Neno ni nani? Ni roho. Yohana 6:30 na